Yes, ndugu mpenzi mtazamaji, karibu tena kwenye chaneli yako pendwa hii hapa kwa mara nyingine tena.
Ah, ah.
Naam, tukiendelea na sakata lile la usajili wa vilabu mbalimbali hapa nchini Tanzania, hasa hasa vilabu vikubwa kama Simba na Yanga. Kule Msimbazi mpaka sasa tumeshaona ni wachezaji wawili tu wameshatambulishwa, japokuwa kikosi hiko bado hakijatajwa rasmi kwa sababu hawajatoa orodha ya majina ya wachezaji walioachwa wa msimu uliopita. Na huko Jangwani hali ni hivyo hivyo, aliyekuwa na wenyewe wametambulisha wachezaji wawili mpaka sasa, na wao pia wakiwa hawajataja kikosi au wachezaji ambao wataachana nao msimu huu, wachezaji waliotumia msimu uliopita. Kule Msimbazi tumepata kuona mchezaji aliyetambulishwa wa kwanza akiwa ni mchezaji kutoka Msumbiji, wanamuita Peter Banda. Na peji mbalimbali za mashabiki wa Simba na watu mbalimbali wanasema kwamba huenda ikawa Peter Banda ndo akawa mrithi wa Luis Jose Miquissone ambaye hivi sasa anakimbiza daruga zake huko katika klabu ya Al Ahly ambayo ilitoa ubingwa wa klabu bingwa Afrika. Na mchezaji wa pili aliyotambulishwa huko Msimbazi ni Yusufu Mhilu ambaye ametokea kule Kagera Sugar, na alikuwa kabla ya kwenda Kagera Sugar alitokea Young Africans. Watu wengi mpaka sasa maoni yao kuhusu Yusufu Mhilu, wanadai kwamba ni mchezaji mzuri sana, haijalishi kwamba alicheza Yanga au wapi. Na kule Jangwani kelele nyingi sana za mashabiki wa Young Africans na peji mbalimbali huko Instagram, Twitter, Facebook wanadai kwamba Heritier Makambo ndiyo mtetezi wao, lakini ikumbuke kwamba Heritier Makambo alikuwepo misimu kadhaa nyuma, lakini Young Africans hawakuchukua kikombe chochote kupitia mchezaji huyo. Pia kwamba hakuweza kuinufaisha klabu yake ya Young Africans. Sasa hebu tukaone duru hii ya 2021 2022 ambayo itakwenda kuanza hapo mwezi wa 9, na ngao ya jamii itakuwa ni tarehe 25 ya Simba na Yanga, itapigwa pale kwa Mkapa. Mashabiki mbalimbali, kila mtu anajisifu kwa wachezaji aliokuwa nao na kwamba atamfunga mwenzie. Basi tumalizie kuhusu Simba na Yanga. Vilabu hivi msimu uliopita kwenye ligi vilicheza mechi mbili, ambaye mechi ya kwanza ilikuwa sare, ya pili Simba akafungwa mechi moja, akafungwa goli moja. Mfungaji alikuwa ni Zawadi Mauya. Na mashabiki wa Simba na timu yao yote wakaelekezea nguvu zao kwenye kombe la Azam, na huko yakaenda kutokea maajabu, ukiachilia mbali huyu mzee Mpili, wanamuita mzee Mpili mwenyewe, alikuwa maarufu baada ya kama kutabiri hivi mechi ya tarehe 3 ambayo Yanga ilishinda goli moja, Zawadi Mauya akiweka kambani. Lakini kule Kigoma mambo hayakuwa shwari upande wa Jangwani, ambako mchezaji wa Simba anaitwa Tadeo Lwanga, wanamuita engineer au mkata umeme. Aliweza kukata umeme kwa goli moja tu, huku mchezaji wao Mukoko Tonombe wa Young Africans akipata kadi nyekundu iliyompelekea kukosa mechi tatu, na mechi hizo itakuwa ni ngao ya hisani na mechi mbili za kwenye ligi. Hivyo basi usikae mbali, endelea kufuatilia channel yetu hii. Pia usisahau kusubscribe hapo kwenye alama unayoiona hapo, ili habari mpya mpya zinazoingia uwe wa kwanza kuzipata. Asante.